Baba, ninakushukuru. Pokea sifa na shukurani. Asante katika jina la uweza la Yesu Kristo tumeomba. Pigie Bwana Yesu makofi. Makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele. Geukie jirani yako, mwambie jirani, shetani alifanya makosa kuto kukuzuia kuja mahali hapa. Mwambie yule shetani ambaye hakuweza kukuzuia hawezi kuzuia wewe kuinuliwa na kuwa shujaa na kuwa mshindi na kuwa hodari katika jina la Yesu Kristo. Geukie jirani yako, mwambie kaa tayari kwa ajili ya kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Unaweza ukaketi. Napenda kuchukua nafasi hii kushukuru Mungu na uongozi wa MTBC Manzese kwa ajili ya kibali hiki ambacho nimekipata kuja mahali hapa ambapo hatima zinatengenezwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya upendeleo. Namwamini Mungu ya kwamba baada ya siku ya leo hautabaki kama ulivyo katika jina la uweza la Yesu Kristo. Haleluya. Nimepewa jukumu tu moja la kufundisha Raising Kingdom Champions, kuwainua mashujaa katika ufalme. Kwa hiyo tambua ya kwamba tuko mahali ambapo mashujaa wanainuliwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Dr. Robert Israel. Ni muasisi wa kanisa la Bonde la Uzima, Valley of Life Ministries, ambayo inapatikana Kigamboni, Kibugumo, Mzambaroni stendi. Mungu ameniita kwa ajili ya kunyanyua hatima za watu.
Amen.
Haijalishi hatima yako ni kavu kiasi gani, haijalishi umekosa matumaini kiasi gani, unapokutana na mimi kuna nguvu ambazo naweza nikakuingizia ambazo zikabadilisha hatima yako milele. Kwa hiyo tafadhali tambua siku ya leo na siku ya kesho kuna kitu ambacho unaenda kupokea ambacho fanya maisha yako hayatabaki kama yalivyo katika jina la Yesu. Ninaamini kwamba kanisa lile lenye nguvu ni kanisa la vijana. Kanisa lolote lile ambalo unakuta vijana ni kanisa ambalo lina nguvu sana. Kwa hiyo hongera sana kwa kazi nzuri ambayo unaifanya, unanyanyua vijana wengi. Inamaanisha kwamba neema ambayo unaibeba sio ya kawaida katika jina la Yesu Kristo. Wangapi wako tayari kupokea neno la Bwana jioni ya leo? Raising Kingdom Champions. Kwa Kiswahili kuinua mashujaa katika ufalme wa Mungu. Nianze kwa kutambulisha kichwa cha somo, kuinua mashujaa katika ufalme wa Mungu. Nini maana ya kuinua? Kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili, neno kuinua lina maana ya namba moja, kunyanyua kitu kutoka chini kwenda juu. Haijalishi uko chini kiasi gani kiroho, kiuchumi, kimahusiano, kitaaluma, kiufahamu. Baada ya siku hizi mbili, Mungu anakwenda na kukupeleka juu kileleni katika jina la Yesu Kristo. Maana ya pili ya kuinua ni kukuza au kuboresha hali ya mtu au jambo. Platform hii ni platform ya kukuzwa au kuboreshwa. Baada ya siku hizi mbili, na amini Mungu anakwenda kuyaboresha maisha yako katika jina la uweza la Yesu Kristo. Maana ya tatu ya kuinua ni kumpandisha mtu cheo, hadhi au kiwango fulani. Baada ya siku hizi tatu, kiwango chako kinakwenda kubadilika katika jina la Yesu. Mungu anakwenda kukupa nafasi, Mungu anakwenda kukupa cheo katika jina la Yesu. Sema amina. Namba 4, kuinua ni kumwezesha mtu kufikia maendeleo au mafanikio. Kumwezesha mtu kufikia maendeleo au mafanikio. Hii ni platform ya kukuendeleza mbele. Hii ni platform ya kukufanikisha kimaisha, kiroho, kimahusiano, kitaaluma na chochote kile ambacho unahusika katika jina la Yesu. Namba 5, kuinua ni kustawisha au kuendeleza uwezo wa mtu. Kwa tuko mahali hapa kwa ajili ya kuwezeshwa, building our capacity. Ni platform, ni jukwaa la kuhakikisha kwamba uweza wako unaongezeka. Hivyo tarajia kuinuliwa kupitia jukwaa hili kifikra, kiroho, kiuchumi, kielimu, kimahusiano, kitaaluma katika jina la Yesu Kristo. Sema amina kama unapokea. Amina manake nakubaliana na kile ambacho unakisema. Sikiliza, maisha hayatengenezwi kwa njia ya maombi. Maisha yanatengenezwa kwa njia ya neno. Mungu alipoona nchi ni kame, ni kavu, ukiwa, na Mungu akasema na iwe, hakuomba. Kiwango kikubwa kabisa cha mabadiliko ni neno la Mungu. Kwa kipindi cha neno ni kipindi muhimu kuliko kipindi kingine chochote kile katika ibada. Ni kipindi muhimu kwa sababu katika neno ndo hatima zinatengenezwa. Maneno ya kitabu hiki yasitoke kinywani mwako, ukayatafakari usiku na mchana, ukafanye sawasawa na yote ambayo yameandikwa, ndipo utakapofanikiwa na kusababisha njia zako zifanye nini? Zistawi. Maneno. Kwa hiyo kitu cha msingi katika maisha ya Mkristo au kijana ni neno. Ukidharau neno, umedharau hatima yako. Kwa hiyo ninapowatamkia, tafadhali semeni amina. Ninaona Mungu akiwanyanyua kutoka jukwaa hili katika jina la Yesu Kristo. Nini maana ya bingwa au mashujaa? Kuinua mashujaa, raising champions. Maana ya kwanza ya shujaa, shujaa ni bingwa. Bingwa ni mtu anayefanya vizuri kuliko wengine katika jambo fulani. Ni mtu mwenye umahiri, ubora na anayeshika nafasi ya kwanza katika mashindano, kazi au huduma. Kwa hiyo watu ambao ni mabingwa kiroho, mabingwa kiuchumi, mabingwa katika mahusiano wanakwenda kutengenezwa katika platform hii katika jina la Yesu. Nini maana ya shujaa? Maana ya pili ya shujaa ni mshindi. Yaani mshindi ni mtu anayeshinda katika mapambano, mashindano, vita au changamoto fulani. Ni mtu anayepata ushindi baada ya kupambana. Kwa hiyo ninakwenda kuwafundisha nyenzo za mapambano ili kufanya hatima zenu ziweze kuchomoza katika jina la Yesu Kristo. Kila vita vya maisha kinyume na hatima yako, iwe ni vita vya kiroho, iwe ni vita vya elimu, iwe ni vita katika mahusiano, iwe ni vita katika taaluma, iwe ni vita vya chochote kile ambacho unapambana nacho, utaibuka kuwa mshindi katika jina la Yesu Kristo. Nini maana ya shujaa? Shujaa ni mtu mwenye ujasiri, mwenye moyo mkuu na uwezo wa kushinda changamoto, vita au hatari. Pia ni mtu anayesimama imara kwa ajili ya wengine au kwa kusudi fulani. Unahitaji ujasiri ili kuweza kushinda vita vya maisha.
Amina. Amina.
Nini maana ya ufalme? Ufalme maana yake ni eneo, mfumo au utawala unaoongozwa na mfalme au mwenye mamlaka. Pia ni hali ya kutawala, kuongoza na kuendesha mambo chini ya sheria na mamlaka fulani.
Kwa muktadha wa kiroho, ufalme wa Mungu ni utawala wa Mungu ndani ya maisha ya watu na duniani kupitia mapenzi yake. Ni utawala wa Mungu. Kwa hiyo mahali hapa ni mahali ambapo tunakwenda kuchochea au kuinua utawala wa Mungu ndani yako ambao utakufanya uweze kuishi maisha ya ushindi, maisha ambayo yatakufanya uwe ni mtu ambaye ni bora, ili kuweza kuyatimiliza mapenzi na makusudi ya Mungu katika maisha yako.
Amen.
Sema amina. Kwa hili ni jukwaa ambalo tunatengeneza watu wenye hatima kubwa katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Sasa nianze kwa kusema ya kwamba champions are not born, champions are made. Watu wakuu wenye mamlaka, wenye utawala hawazaliwi, wanatengenezwa. Isaya sura ya 9 mstari wa 6 anasema kwetu sisi mtoto amezaliwa na kwetu mwana tumepatiwa, ambaye serikali itakuwa juu ya mabega yake. Kila mmoja wetu anazaliwa akiwa ni mtoto. Kuzaliwa ni automatic, hauombi kuzaliwa, lakini kufanyika mwana kuna mchakato. Kufanyika mwana kuna mchakato. Ni kitu kimoja kwa Mungu kuwa na mpango na maisha yako, ni kitu kingine kwa ule mpango kutimia. Kabla sijakuumba katika tumbo la baba yako nalikujua, kabla hujazaliwa nalikutakasa, nikakufanya kuwa nabii, nikakufanya kuwa mtawala, nikakufanya kuwa kiongozi, nikakufanya kuwa mwimbaji mkuu, nikakufanya kuwa dereva mkuu, nikakufanya kuwa mume mkuu, nikakufanya kuwa mtu mwenye hatima kuu. Ulipokuwa tumboni mwa mama kulikuwa na makusudi makubwa, lakini ili hayo makusudi yaweze kutimia kuna mchakato. Wakristo wengi wanashindwa kwa mchakato. Ni rahisi kusema mimi ni kichwa na sio mkia, na ni ngumu kwa wewe kutimiliza uhalisia wa kuwa kichwa. Inasikitisha ya kwamba ingawa Mungu anakusudia tuwe vichwa kama vijana kimasomo, tuwe vichwa kimahusiano, tuwe vichwa katika maeneo mbalimbali ya maisha, lakini ukija katika uhalisia kimasomo, walokole ni watu ambao wanafanya vibaya sana kuliko wenye dhambi. Kiuhalisia watu ambao wanafanya vizuri sana maishani sio waliokuwa wameokoka. Kwa nini? Mungu ni mdhalimu? Hapana. Sema mchakato. Kwa hiyo tuko mahali hapa kupatiwa mchakato wa kufanyika kuwa shujaa, kuwa mtu bora, kuwa mtu mkuu, kuwa mtu mwenye umiliki katika jina la Yesu Kristo. Sema mchakato.
Mchakato.
Sema mchakato.
Mchakato.
Tafadhali, kuwa mtu mzima ni mchakato. Kuzaliwa ni kitu ambacho ni chepesi. Kuzaliwa ni kitu ambacho wala hauhusiki. Maisha tumboni yalikuwa ni automatic. Mimba imeingia automatic. Unakula automatic. Uhitaji kufungua mdomo, unakuwa. Lakini siku utakayozaliwa, ili uweze kukua, ili uweze kuwa hai, ili uweze kuwa na afya, mchakato. Unaanza kupumua wewe mwenyewe, unaanza kulilia chakula wewe mwenyewe, unaanza kuitisha mahitaji wewe mwenyewe. Ndio maana mtoto anapozaliwa kama alii anapigwa. Unahitaji kugundua mchakato wa kiroho ili kuweza kukufanya uweze kuwa ni mtu mkuu katika maisha. Sema amina.
Sasa ni nini unatakiwa ufanye ili kuinuliwa kuwa mkuu katika maisha? What are you supposed to do? Kuna mtu mwenye hekima aliyesema kwamba mahali muhimu pa kuanzia ni mwanzo. The best place to begin concerning any issue of life is at the beginning. Ili uweze kuinuliwa kuwa shujaa katika maisha, namba moja, jenga uhusiano na Mungu. Hakuna mtu ambaye ameweza kuinuliwa katika ufalme wa Mungu na kufikia hatima iliyo bora na kufikia ukuu uliokusudiwa pasipo kuwa na mahusiano kamili na Mungu. Kuna kijana mmoja ambaye alifikia hatima ya kilele. Alikuwa ni mtu mkuu katika umri mdogo wa miaka 30. Mtu huyu alikuwa ni amiri jeshi namba moja. Namba mbili, alikuwa ni kiongozi. Hajawahi kutokea kiongozi ambaye ameshinda vita vingi kama kijana huyu. Jina lake alikuwa akiitwa Daudi. Nini siri ya Daudi? Daudi siri yake tunaiona kutoka kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Samueli wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 45 mpaka 47. Samueli wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 45 mpaka 47. Daudi anasema, wewe Goliath unakuja kwangu kwa upanga na upinde, lakini mimi nakuja kwako, mimi napambana nawe kwa jina la Bwana wa majeshi. Ni kitu gani kilimfanya Daudi aweze kushinda vita? Kitu gani kilichomfanya huyu kijana ambaye alikuwa ni mchungaji, kijana ambaye ametoka kijijini, kijana ambaye hakuwa wa mjini, aweze kukalia kiti cha kifalme, aweze kuwa ni amiri jeshi mkuu? Ni uhusiano aliyoujenga pamoja na Mungu. Msingi mkubwa wa kushinda vita vya maisha, msingi mkubwa wa kuwa ni mtu mahiri katika hatima ni uhusiano na Mungu. Nakumbuka nilipokuwa kijana mdogo, kabla sijaokoka, alikuwa ni mtu mmoja mahiri sana katika masomo. Nilijengewa uwezo mkubwa sana na shemeji yangu. Shemeji yangu alikuwa ni daktari na akaniinspire na mimi nikataka kuwa daktari. Kwa nilikuwa na uwezo mkubwa sana wa kufanya mambo vizuri darasani. Darasa la 7 nilisomea Kenya. Kenya nilikuwa naongoza kutoka darasa la 4 mpaka namaliza. Nimekuja Tanzania. Tanzania nilikuwa nafanya vizuri sana. In fact, katika shule ambayo nilikuwa nasoma nilikuwa ni mtu pekee ambaye alifaulu kwenda PCB. Nikiwa somewhere around form 3, form 4 nikaokoka, lakini wokovu nilikuwa sijui maana yake nini. Kwa neema ya Mungu nikaenda chuo kikuu, nani form 5, form 6, form 5, form 6 nikapata tatizo fulani la kisaikolojia. Kwa hiyo mwaka wa 5 sikufanya vizuri. Form 5, form 6 Mungu akanisaidia kwa sababu nilikuwa na hatima kubwa, nikafanya vizuri, nikaingia chuo kikuu. Chuo kikuu ndio ngoma ikaanza kuwa nzito. Ilikuwa ni chuo kimoja tu pekee Tanzania nzima cha udaktari, hakukuwa na chuo kingine chochote kile. Tulikuwa ni watu 50, kila mwaka tulikuwa tunachagua watu 50. Katika watu 50, watu 5 mpaka 10 wiki ya kwanza wangekuwa wanachia chuo. 10 lazima waache kurudi nyumbani kwa jinsi ambavyo mazingira hayakuwa rafiki. Kufupisha historia, nilikwenda na wokovu chuo kikuu, lakini baada ya muda ilibidi niubwage wokovu ili niweze kufanya vizuri shuleni. Ilikuwa haiwezekani kufaulu pasipo kuona mtihani. Enzi hizo sisi hata usome vipi, ukija kwenye mtihani una negative 10 chini ya 100, sio sifuri. Mwenye sifuri anashangilia. Ilikuwa ni negative.
Namna gani unakwenda kulipa deni la minus 10? Maanake hata ukipata 100 bado huwezi kutoboa. Kwa hiyo mfumo ilikuwa ili uweze kufaulu, kuna fedha unachangia, baadaye ile pepa linaibiwa, mnaanza kusolve usiku kucha mtihani. Pamoja na hivyo bado utapata 30, bado utapata 40. Kwa hiyo hayo ndio ilikuwa maisha yetu. Ilikuwa ni ngumu sana kuweza kutembea katika wokovu. Kipindi hicho hata wale walikuwa wakitulea walikuwa hawatuonyeshi njia ya kutubolea. Kwa hiyo nikarudi nyuma, ikawa ni mtu ambaye anashiriki haya masuala ya cheating in exam. Lakini nakumbuka nilipofika mwaka wa 4, siku moja Roho Mtakatifu akaja akasema, Robert, unachokifanya huwezi kutoboa, una hatima. Je, unajua kwamba ninaweza nikakufanya uweze kufaulu pasipo kuiba mtihani? Je, unajua ya kwamba hakuna jambo ambalo linanishinda? Akaniambia, wewe unayo asili yangu. Mtoto wa mbwa ni mbwa, mtoto wa kuku ni kuku, mtoto mwanadamu ni mwanadamu, mtoto wa kenge ni kenge, mtoto wa Mungu ni Mungu. Akaniambia, wewe ni Mungu, una asili yangu. Hakuna Mungu ambaye anafeli mtihani. Hilo andiko likabadilisha ufahamu wangu. Zaburi 82:5-7. Nikaenda darasani nikatangaza, jamani, humu darasani kama kuna mtu mmoja ambaye anatakiwa faulu kwenye mtihani unaofuatia atakuwa ni mimi. Jamaa wakacheka mpaka wakaingia chini ya madawati, kwa sababu namba 1 sikuwemo, namba 10 sikuwemo, 15 sikuwemo, 20 sikuwemo, 30 sikuwemo, 35 sikuwemo. Nilikuwa ni huku nyuma nyuma. Sababu ilikuwa ni vipanga kutoka nchi nzima ya Tanzania. Nakumbuka ili nisiweze kushawishika kuibia mitihani, mtihani uliofuatia nikaenda nikakaa mbele kabisa nikiwa na face ukuta, ili mimi ilijileta na ukuta. Wakatoka hiyo mtihani. Mtihani ulikuwa na multiple choice questions, ulikuwa na short notes na long essays. Kusoma MCQ ya kwanza nje, ya pili nje, ya tatu nje, ya nne nje, ya tano nje, ya 50 nje. Kusoma yale maswali mengine yote nje. Roho Mtakatifu, hii maana yake nini? Umenishawishi ili ninywe. Akili nyingine kama kusema sasa geuka nyuma uone jinsi gani ambavyo utaanza kuwasiliana na nani? Na washikaji. Nikajitia moyo kwamba kama kuzama bora nizame na nani? Na Yesu Kristo. Nilipojitia moyo, Roho Mtakatifu akanikumbusha, kumbuka mimi ni mwalimu, mimi hukumbusha, mimi huelekeza, mimi hufundisha. Kumbuka mimi ndio nimeandika Biblia. Oh, nikasema Roho Mtakatifu, tutembee kwenye mtihani. Akaambia nakupa formula. Swali la kwanza la mpaka la 50 andika AAB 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 AAB. Nikaanza kujaza AAB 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 AAB. Maswali yaliyofuatia, ulisoma kitu fulani ukaelewa, ulichokielewa kile jaza kwenye hili swali. Kufupisha historia, mtihani ule nilitoka na B positive. Tangu kipindi hicho hakuna mtihani ambao nimewahi kuingia ambao nimewahi kufeli. Mambo wa Pili wa Nyakati sura ya 26 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Msingi wa kuinuliwa na kuwa shujaa ni Mungu. Nilipokuwa kijana, wakati sijamshika Mungu, ishu ya kuingia kwenye mahusiano ilikuwa ni tete, ilikuwa ni bahari, ilikuwa ni sawasawa na kuogelea kwenye nini? Kwenye bahari. Lakini siku niliyoamua kutembea kwa njia za kimungu, ndani ya wiki mbili nikampata huyu mrembo. Tuna miaka 23 ya saizi isiyokuwa na kutoka jasho. Ninajuaje ya kwamba huyu mtu ni mtu ambaye amemshika Mungu, ni mtu ambaye anamtegemea Mungu? Namba moja, mtu yoyote yule ambaye Moyo wake unampenda Mungu, upenda watu.
Yes. Yes.
If you love God, you love people. You cannot love God you don't see and fail. Tell me that you love people. Huwezi ukampenda Mungu ambaye umuoni na usiwapende watu ambao unaona. Kila anayempenda Mungu, ushahidi wa kwanza ni kuwapenda watu. Kwa maana hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee. Mtu ambaye anapenda watu hata kubali waende kuzimu. Mtu ambaye anapenda watu atawaleta watu kwa nani? Kwa Kristo. Nitakujua wewe unampenda Mungu kesho utakapoleta nafsi mahali hapa. Sikiliza, udhihirisho wako ya kwamba unampenda Mungu ni zile nafsi unazozivuna, vijana wenzako unaowachomoa kutoka kuzimu. Usiniambie unampenda Mungu. Mimi siwezi kupima, sina kipimo cha kukupima. Kipimo changu ni wewe kuwaleta watu kwa Kristo. Huwezi ukampenda Mungu na usivune nafsi. Maisha ya uvuvi wa nafsi si ya wachungaji, ni ya washirika. Tunaelewana? Kijana yoyote yule ambaye hana mguso kwa watu, Mungu hawezi kumgusa. Kijana yoyote yule ambaye haleti mabadiliko kwa vijana wenzake, Mungu hawezi kumbadilisha. Kuna vijana wengi nilipokuwa kijana, wakati nimeokoka sawa sawa, niligeuza maisha yao. Kwa nini Mungu asitembee na mimi? Mwambie jirani yako kesho nakuja na mtu mahali hapa katika jina la Yesu. Mwambie jirani yako kesho nakuja na mtu katika jina la Yesu. Dalili ya pili ya kwamba wewe unampenda Mungu au una muunganiko na Mungu, yeyote anayempenda Mungu ulipenda neno la Mungu. Huwezi kumpenda Mungu ambaye humuoni ukashindwa kulipenda neno ambalo unaliona. Udhihirisho wa upendo wako kwa Mungu ni neno. Mtu yoyote yule ambaye hasomi neno, hasikii neno, halitii neno, hana upendo na Mungu. Maana Mungu ni neno. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, na huyo neno alikuwa kwa nani? Kwa Mungu. Na huyo neno alikuwa ni Mungu. Hakuna kilichofanyika ambacho kilifanyika pasipo neno. Unataka kufanyika kuwa mtu mkuu, kuwa mtu wa neno.
Yes.
Kuwa mtu wa nini? Yohana 1:1 mpaka ngapi? Mpaka 3. Watu wakubwa hutengenezwa na neno la Mungu. Hatima kubwa ni matokeo ya nini? Ya neno. Enzi hizo nakumbuka nilikuwa Muhimbili kama kijana, kila siku, we baba nipe mwanamke wa kuoa, baba ninakuomba. Nilichokuwa ninavuna ilikuwa ni kung'atwa na mbu. Kila siku usiku ilikuwa ni mbu kuning'ata. Walikuwa wakitokeza, walikuwa ni wanawake ambao wana asili ya kenge, kuku, bata na kila kitu. Mpaka nilipokuja kukutana na maandiko, heri wawili kuliko mmoja.
Yes.
Si vizuri mwanaume wa peke yake, nitampatia msaidizi wa kufanana naye. Mke mwema hutoka kwa nani? Kwa Bwana. Ombeni nanyi mtapewa.
Amina.
Wala hakuna ambaye atamkosa. Hayo maandiko yakanifanya niwe na vitu 7 ambavyo haina mwanamke natakiwa kumuoa. Kwa mke wangu mimi nilimuona kwenye maandiko kabla simuona physically. Mke mwema sio matokeo ya njozi. Hawaji kwa ndoto. Yeyote anayekwambia nimekuona kwenye ndoto ni mchawi. Ni nani? Mungu amenionyesha, amekuleta. Anayeoa sio Mungu, anayeoa ni wewe. Wewe niambie tu kwamba unanipenda, mimi nafaa kwa chombo chako, sio unitishie habari za Mungu. Mtu mbovu sana katika ufalme wa Mungu kukuoa ni yule ambaye anakupa maono ya ndoto. Ukiingia kwenye ndoa kupitia ndoto, utatoka kupitia ndoto. Kuna siku ataota ya kwamba wewe hufai. Kwa safari yoyote ile yenye hatima inaanza na nini? Na neno. Niliona kwenye Biblia mimi ni kichwa na wala sio mkia.
Nitakuwa juu tu na wala sio wapi? Chini. Hiyo ndio imenifanya academically niweze kuexcel.
Ndio.
Sasa kuna siku niliona kwenye andiko Musa akimwekea mkono Yoshua, afu roho ya hekima ikafanya nini? Ikamuingia. Nilipopata yale maono nikaona kumbe ile elimu ambayo ninayo, uwezo wa darasani ambao ninao, ninaweza nikamwambukiza wengine. Nikikubandikia mkono kichwani ukafeli, sijaitwa na Mungu.
Ndio.
Yeyote yule ambaye anabandika mkono mbaa, tayari unakuwa ni bingwa kielimu. Nilikwenda kwenye shule fulani Rwanda, nikaiombea ile shule, wakawa wa kwanza kitaifa.
Ndio. Amen.
Tanzania na shule moja inaitwa Hanaben. Ilikuwa ndio shule mara ya kwanza ina nani Kigamboni. Nilipokwenda kuwaombea wale jamaa wa kwanza kimkoa. Silikuwa kimkoa na wenyewe silikuwa kitaifa, I don't know.
Amen.
Hallelujah. Kuna shule ya serikali ya Machakani ambayo wanafunzi wake wanasali kanisani. Niliwabandikia mkono wa kwanza. What are you telling me? Hatima hutengenezwa kwa neno. Kijana ambaye hana neno la Mungu hawezi kufika mahali popote pale. Namba 3, mnajuaje kama huyu mtu ana upendo au ana muunganiko na Mungu? Kuishi maisha ya maombi. Muombapo semeni Baba yetu uliye mbinguni. Lazima kuwe na mahusiano. Lazima kuwe na mawasiliano. Mkristo ambaye haombi ni Mkristo ambaye ni hohehahe. Champions are made via the platform of prayer. Every kingdom giant was raised on the platform of prayer and fasting. Watu wakubwa wote kwenye Biblia walitengeneza kwenye jukwaa la nani? La maombi. Daniel alikuwa ni rais. Daniel alikuwa mwombaji. Daudi alikuwa ni mfalme. Alikuwa ni amiri jeshi. Daudi alikuwa anaomba mara 7 kwa siku. Kama ni kijana ambaye si mwombaji, hakuna mahali unakokwenda. Sizungumzii yale maombi, hey Baba, ninakuomba katika jina la Yesu Kristo, nipe mwanamke ambaye atanifaa. Hayo sio maombi. Muombapo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Ni maombi yanayohusiana na ufalme wa Mungu. Alikuja binti mmoja kanisani, yule binti alikuwa ni mwombaji sana. Sasa amekuja, sisi maombi kila tunaposema tuombe, tunaombea ufalme. Baba walete, Baba okoa. Akasema hili kanisa gani? Kutwa nzima ni kuombea Baba okoa nasi, Baba walete. Kaona hili sio kanisa. Akadharau yale maombi. Lakini kwa neema ya Mungu nikamchagua kuwa kiongozi wa maombi. Na akawa hana jinsi isipokuwa kuomba yale maombi ambayo anafanya nini? Alipoanza kuombea ufalme, ghafla akagundua maombi yote ya siku zote za nyuma alikuwa akiyaomba ambayo alikuwa hajibiwi, yakaanza kujibiwa. Juzi amepata mtoto, mtoto ambaye amemzaa ni wanne. Anasema katika watoto wote ambao nimewazaa, huyu ndio stress free. Huyu ndio kukuwa na shida. Wote wa kwanza, wa pili, wa tatu wamenihangaisha. Huyu hakuna hangaiko hata. Na hata siku ya kuzaa ilikuwa ni kama anaenda kliniki kutembea. Kingdom oriented prayer is a maker of kingdom champions. Unataka Mungu akupeleke mbali, ombea ili kanisa. Ombea mchungaji, ombea wokovu, ombea washirika, ombea marafiki zako, ombea. Sahau kujiombea, ombea watu, ombea watu, ombea watu. Anasema kwanza nataka maombi yafanywe kwa ajili ya wafalme na kwa ajili ya wale ambao, kwa watu wote na wale ambao wako kwenye nini? Anasema ili muweze kuishi maisha ya amani, maana yeye hataki mtu asipotee. Sikiliza, hatujaitwa kuombea no, this one I can't say. Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 2 1 mpaka 4. Unasikia kanisa? Ay. Unapoombea viongozi wa nchi, Ombea wokovu. Ombea nini? Baba, tupe viongozi wenye kumcha Mungu. Tupe uongozi ambao nje ya hapo unapoteza muda. Nje ya hapo unapoteza muda. Maombi yoyote yale ambayo hayana uelekeo wa ufalme, unapoteza muda. Ni mapenzi ya Mungu watu wote waokolewe, viongozi waokolewe, wazazi waokolewe, walimu waokolewe. Huwezi ukamwombea mamba ageuke kuwa nani? Kenge. Mamba atabaki kuwa mamba. Hauwezi kuwa na mtu ambaye yuko pale juu ambaye hajaokoka ukaomba ayafanye mapenzi ya Mungu mahali popote pale yakafanyika. Hamna. Njia pekee ya yule mtu wa juu kufanya mapenzi ya Mungu ni kuwa nani? Mcha Mungu. Sijui kama mnanielewa. Ukitaka baba yako awe mtu mzuri, usibaba baba, Mungu nakuomba ugeuze baba yangu awe ni mtu mzuri, awe na nijali, awe na upendo. Unapoteza muda. Baba ni mnywa pombe, baba yake baba yako ni ibilisi, hawezi akawa mtu mzuri. Ombi pekee la kumwombea baba, Baba sababisha baba yangu akapokee neema ya kuokoka. Siku atakayeokoka automatically atakuwa mzuri, kwa sababu baba yake ni baba wa mbinguni. Sijui kama mnanielewa vijana wangu. Namba 3, najuaje kama napenda Mungu? Namba 4, maisha ya utakatifu. Ninawezaje kulifanya hili jambo na kumkosea nani? Mungu. Nina hofu ya Mungu. Mwanzo 39. Mwanzo 39. Sikiliza, kila kijana kwenye kila majira atakuwa na fursa ya shortcut. Kumbuka Yusufu alikuwa amefungwa, alikuwa yuko kifungoni, alikuwa anadai haki ya kufunguliwa kwa sababu yeye alikuwa utumwani, anadai haki ya kuwa huru. Akaja mke wa Potifa, unataka kuwa huru kijana wangu? I'm available. I'm available. Tembea na mimi. Ukishatembea na mimi, wewe unakuwa ni kijana wa mke wa nani? Wa bosi. Kwa hiyo wewe na bosi mnakuwa katika platform moja. Yesu alikuwa na jukumu la kumwaga damu ili uokoe ulimwengu. Shetani akaja akampa fursa ya kona. Nisujudie, nitakupa mamlaka yote duniani. Kila mmoja wetu atakutana na kitu ambacho kitamfanya afike kwenye hatima kwa wepesi. Kitakachokufanya usiweze kudondoka ni kumcha Mungu, utakatifu. Hatima nyingi za mabinti wa kike zimekufa sababu walijua kwamba ili waweze kuolewa lazima atembee na huyo nani? Na huyo kijana. Sikiliza, kijana yoyote anayetembea na wewe kama akikuoa ni bahati. Asili ya wanaume ni hii. Should I tell you?
Ndio baba. Yes, sir.
Mimi ni mwanaume, sijui kama wanaume wengine wako tofauti na mimi. Mwanaume yoyote ule, uthamani wa mwanamke ni kabla hajatembea naye. Mwanaume kabla hajatembea na mwanamke ataapa, atafanya kitu chochote alichotakiwa kifanyike. Lakini siku ambayo amempata kutembea naye ndio siku ya mwisho kumfukuzia huyo binti. Tangu siku hiyo ni huyu binti sasa aanze kufanya nini? Kumfukuzia huyo mwanaume. Zamani alikuwa anatoa hela yeye mwenyewe automatically. Sasa lazima uombe. Sasa nimekufukuzia kwa muda mrefu sana. Sasa ni zamu yako kufukuzia. Anaanza kufukuzia wale ambao hajawagusa. Mwanaume mzuri ni yule ambaye hakupeleki kitandani, anakupeleka kwa wazazi. Mwanaume mzuri ni yule ambaye hakuonji, anaenda kuonja neno pale ambapo unasali.
Amen.
Binti zangu, ukitaka kuwa na hatima nzuri ya ndoa, usikubali kwenda kitandani.
Amen.
Biblia inasema ndoa na iheshimiwe, maradhi yawe safi, maana Mungu huwachukia wazinzi na washerati. Ndugu yangu, ukichukiwa na Mungu unatobolea wapi? Mabinti wengi wana maumivu leo Sababu ya kufungua miguu kabla ya wakati. Mwambie jirani yako bana hiyo miguu. Mimi nisamehe, mimi ni kijana, huwa naongea ile straight, hakuna kuzunguka. Hii ni Biblia.
Ndio baba, ni sahihi, ni sahihi sana.
Hakuna kufanya nini? Vijana wangu wa kiume, mwanamke yeyote unayetembea naye amechukua ufalme wako.
Ndio.
Hawakai kwenye ufalme.
Aha.
Onja onja. Mungu anawachukia onja onja.
Haswa.
Kila mwanamke ambaye, kumbuka, ndani ya ile kitu unapoachia, unaachia uzima. Unaachia kitu gani? Unaachia uzima.
Uzima.
Na Mungu hakubali uzima upotee. Ukitaka kuona hatima iliyotukua kama kijana, bana miguu. Bana nini? Bana miguu.
Miguu.
Jamani, hivi ndivyo ambavyo champions wanatengenezwa. Sio prophesy. I'm not prophesying. The word of God is a sure word of prophecy.
Prophet. Yes, the word of God. A sure word.
Namba 5.
Yes.
Kumcha Mungu haitoshi, inabidi uwe katika nyumba ya nani? Ya Mungu. Kama unampenda Mungu, utaipenda nyumba yake. Utatumika kwenye nyumba yake. Hautakosa ibada. Wanaongezeka nguvu hata nguvu kila mmoja wao anayetokea mbele za Bwana. Wanaongezeka nguvu hata nguvu. Zaburi 84:7. Katika mlima Sayuni kutakuwa na kufunguliwa. Sasa maana huko ndiko waokozi watainuliwa. Obadia 1:21. Waokozi, watu wakubwa wanainuliwa kwenye nyumba ya Bwana. Daudi alikuwa ni mtu wa nyumba ya Bwana. Yesu alikuwa ni mtu wa nyumba ya Bwana. Haleluya. Unapokuja kanisani haupotezi muda. Tangu nina miaka 32 sasa hivi. Tangu nimeokoka. Hata wakati nilikuwa nimerudi nyuma kanisani sikuacha kwenda. Nilirudishwa nyuma na walokole, walinichosha. Sikuona ile Mungu alikuwa anamhubiri, sikumuona. Mimi unafiki siwezi. Wazee wa kanisa na wachungaji wasaidizi ndio walionirudisha nyuma. Kana, kumbe ndio hivi. Mungu kweli yupo, lakini ndio hivi. Mimi siwezi unafiki. Nikatangaza jamani, kuanzia leo mimi ninarudi nilikotoka. Ukiona navuta sigara, ukiona nimechukua dogo dogo, usifanye nini? Usinihukumu, maana hii ngoma imeni nitangaza. Namshukuru Mungu nikiwa nimelala, kila nikiamka nikabagaraga sikatoa na nena kwa lugha. Nakutaka Bwana. Roho Mtakatifu ananiambia. Mpaka siku moja nilipokutana na Matendo ya Mitume 20:28. Nitakapoondoka kuna mbwa mwitu watainuka katikati yenu, watakaowararua. Kumbe na mbwa mwitu wako katikati ambao wamevaa mavazi ya kondoo. Hilo ndio andiko ambalo lilifanya nini? Nilirudisha. Sijawahi kutiwa moyo hata siku moja. Niliokoka mwenyewe, nikaanguka mwenyewe, nikarejea mwenyewe. Sijawahi kutiwa moyo, sijawahi kufuatiliwa. Ndugu yangu, wafalme huwa hawafuatiliwi.
Asante. Amen.
Hii unapigiwa simu, uko wapi dada? Tumeanza ibada bwana, nafasi yako ya kupiga kinanda mbona? Wai! Kiroho ushachelewa siku nyingi. Ndege imeshakuacha. Niwaambie ukweli.
Ndio.
Katika ulimwengu wa asili, ili uweze kupaa kwenda Marekani, wanakuambia kwamba reporting time ni masaa 2 kabla ya nini? Ya muda. Wakati ule umefika, uwepo usikuwepo, ndege inafanya nini? Inapaa. Kila ibada ni ndege ya kiroho. Kila ibada ni nini? Ni ndege ya kiroho. Ukija dakika 5 baada ya ibada, physically utakuwepo kanisani, lakini siku nyingi ndege ilishapaa na wale waliowahi. Ukitaka kutengenezwa kanisani, unawahi saa 1 kabla. Unaiombea ibada. Unajiombea na wewe kutana na Mungu. Sijui kama unanielewa. Jamani, kanisa sio mahali pa kusocialize.
Ndio baba, ndio.
Leo watu
Sifa inaendelea.
nikute kanisani. Umepost leo nitakuwa kanisani. Kanisani leo ibada inaendelea katikati ya sifa. Mtu anapiga picha ya status. Wewe ulishaacha na ndege, wewe uko airport bado. Ndege ilishapaa siku nyingi wewe. Hiyo ni dalili ya kuachwa. Unapata muda saa ngapi uko mbele ya mfalme wa wafalme kuchukua picha ya status? Namba 2. Namba 1 nimesema ni nini? Jenga uhusiano na Mungu. Namba 2, maono. Maono. Maono ni kugundua mpango na makusudi ya Mungu kwa ajili ya maisha yako. Hakuna mtu ambaye amekuja bahati mbaya hapa ulimwenguni. Usichokiona huwezi kukipata. Ni kile tu unachokiona ndicho ambacho kitafanyika. Kabla Yusufu ajawa waziri mkuu, alipata ndoto. Mwanzo 39, 37 mstari wa 5. Kabla Yeremia ajawa nabii akiwa chini ya miaka 12, kabla sijafanya tumbo la mama yako nalikujua, nikakufanya kuwa nabii. Sasa bwana, mimi mdogo. Usiseme mimi mdogo, nimekuweka juu ya mataifa, kubomoa, kujenga, kusambaratisha, kuimarisha. Yeremia 1, 4, 5, 6 na 10. Maono. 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 Sikiliza. Kile ambacho haukioni sasa huwezi kukipata kesho. Should I tell you?
Yes, sir.
Ni muda gani wa kupata maono? Ni muda gani wa kugundua makusudi na mapenzi ya Mungu kwa ajili ya maisha yako? Miaka 0 mpaka miaka 17 ni kipindi cha kujua mapenzi na makusudi ya Mungu kwa ajili ya maisha yako kuhusiana na ndoa, taaluma, maisha, biashara, chochote kile ambacho hujakikamata mpaka miaka 17 unaelekea shimoni. Yesu Kristo aligundua mpango na makusudi ya Mungu akiwa na miaka 12. Mama, unanitafutia nini? Imenipasa kuwa kwenye biashara ya baba yangu. Yusufu aligundua mpango wa makusudi ya Mungu akiwa na miaka 17. Daudi alijua yeye anakwenda kuwa mfalme akiwa na miaka 17. Uzaya chini ya miaka 16 alijua yeye anakuwa nani? Ni mfalme. Sikiliza, kama unielewi ninachokizungumza, namaanisha hichi. Umeenda kusoma shule darasa la kwanza mpaka la 7, form 1 mpaka form 4, unamaliza miaka 17 bado hujajua wewe unaelekea wapi. Ndio wale ambao leo wamesoma IT, kesho anajiunga na udaktari. Unapoteza muda. Unapoteza nini? Muda. Maisha ni matokeo ya matumizi mazuri ya muda.
Amen. Yeah.
Kuna majira hata malaika akikutokea, hata Mungu akakutokea, akakuwekea mguu, akakuwekea kichwa, akakuwekea tumbo, akamwambia mwanangu, utakuwa ni kichwa na wala sio mkia. Majira hayakuruhusu wewe kuwa kichwa. Niambie leo hii Mungu anitokee mimi, nilikuwa sijawahi kusoma, nianze kindergarten, watanipokea? Na ndevu zangu hizi na mvi, nimeingia kwamba nimepeleka kaptula, jamani, nimekuja kusoma kindergarten. Mwalimu atakimbia nje ya dirisha, watoto wote wataskata. Sikiliza, majira ya kukamata maono ni majira ya kukamata maono. Kwa hiyo miaka 0 mpaka 7 inatakiwa ujue aina ya mume, aina ya mke, aina ya kazi, aina ya maisha utakayoishi. Miaka 17 mpaka 30 ni kipindi cha kujijenga kwa kile ambacho ulikiona. Ndio maana miaka 17 mpaka 30 mnakuwa mko vioni. Mmoja ashagundua chini kwamba ni daktari, anasomea udaktari.
Mmoja anajua kwamba mimi nitakuwa ni engineer, kipindi hicho anasomea nini? Uinjinia. Kwa kipindi cha maandalizi ya kujenga kile unachotakiwa uwe ni kati ya miaka 17 mpaka 30. 30 ndio unaingia kuanza kufuatilia kile ambacho umekiona. Yesu miaka 30 akawa ndio ameanza huduma. Daudi miaka 30 amekuwa mfalme. Yusufu miaka 30 ndio anakuwa waziri mkuu. Miaka 30 mpaka 40 ndio kipindi cha kuanza kuyafuatilia yale maono ambayo umeyaona. 40 mpaka 50 ndio kipindi cha kuhakikisha kwamba unaanza kuwa na matokeo. 50 mpaka 60 ni kipindi cha kuanza kunyanyua kizazi kinachofuatia. 60 na kuendelea unaacha legacy, kizazi kingine. Leo hii unakuta profesa ana miaka 75 bado anaingia darasani. Huyo anatakiwa nyumbani anakunywa uji, wanamconsult. Hawa ni wale ambao wakati wana miaka 25 wanafuatilia dogo dogo. Sijui kama umenielewa. Tafadhali binti yangu, aina ya mume ambaye unataka kuoe inabidi umemjua sasa. Sio ishu ya bahati nasibu. Mafanikio katika ndoa si matokeo ya upendo. Upendo hauna nguvu kusukuma ndoa. Jamaa ile nalipenda sana, alilali usiku. Hiyo dalili mbaya. Mtu asiyolala kwa ajili yako, huyo ni mtu hatari sana. Mtu yote kwa bwana, mimi silali, sinywi wala sili kwa sababu yako wewe, kimbia. Huli ulali kwa ajili yangu mimi? Baada ya kutokulala, kutokula kwa ajili ya Mungu. Wewe sio Mungu. Wewe sio nani? Sio Mungu. Nilimpima kuangalia kama analala au halali kwa ajili yangu. Nikagundua analala vizuri. Nikasema huyu atanipa usingizi. Huyu atanipa usingizi. Mtu ambaye halali kwa ajili yako, siku ambayo utachelewa kurudi nyumbani, utakuta hajalala, anapanga na kusubiri kwenye kona. Anayekwambia silali kwa ajili yako, ameshakwambia kwamba mimi ni mtu mwenye wivu uliopitiliza. Siku ambayo utachelewa kurudi, utanikuta niko macho kodo kodo, sijalala.
Ndio.
Mwambie jirani yako, upendo hautengenezi mahusiano.
Tengenezi mahusiano.
Hekima. Mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake. Mahusiano yanajengwa na maarifa. Unataka kuolewa, kijana wangu unataka kuoa, vitabu vingapi vya ndoa umevisoma?
Asante baba.
Semina ngapi za ndoa umehudhuria?
Hey.
Do you want me to talk to you?
Yes, sir. Baba, please do.
Unajua ubaya ukiwaeleza watu haya mambo yanakuwa hawaelewi. Nataka nipe mfano ambao utauelewa. Kuna mtu ambaye tangu amezaliwa anasema mimi napenda sana urubani. Amebandika machata ya urubani kwenye nani mpaka na miaka 30, yani yeye dunia nzima inajua huyu mtu anapenda sana urubani. Au kuna mtu mwingine yeye tangu amezaliwa anasema mimi nauchukia sana urubani. Sitaki kabisa urubani. Lakini alipofika miaka 20 wazazi wake wakamlazimisha aende kusomea urubani. Huyu ambaye tangu amezaliwa anaupenda urubani hajawahi kwenda shule ya urubani. Na huyu ambaye alikuwa hautaki urubani, wazazi wamelazimisha kwenda kusomea urubani. Kati ya hawa watu wawili ni ndege ya nani utaingia?
Aliyesoma anapenda.
Eh?
Aliyesoma.
Eh?
Aliyesoma.
Ndege gani utaingia? Yule anayependa urubani au yule ambaye hautaki kausomea?
Asiyetaka.
Wangapi yule ambaye hautaki urubani lakini kausomea wataingia kwenye hiyo ndege? Wangapi wataingia kwenye ndege ile ambayo anaupenda urubani lakini hakusomea? Yaani kuonyesha kwamba sio mapenzi yanafanya ndoa iende, ni ufahamu, kujua mapenzi ni nini, ndoa ni nini, wajibu ni nini, namna kutatua matatizo, matatizo yanaanzia wapi, ndio vitu ambavyo vina.
Ndio baba.
Kabla sijamuoa nilimpa mtihani. Tulikuja kukosana mara moja, nikamtoa nje kula kuku na nani. Kwangu mimi ilikuwa ni kuku wa mwisho kula kutoka kwangu. Kuku wa lini? Wa mwisho. Nikamchapa interview. Kwa nini umekubali kuolewa na mimi?
Nilikuwa nasubiri aseme bana nimekubali kuolewa na wewe kwa sababu wewe ni handsome. Sababu najijua mimi sio handsome. Najijua mimi sio nini. Tangu nimezaliwa hakuna mwanamke ashaye kuniambia bwana wewe ni handsome sana. Kwa hiyo angeniambia ni handsome ningejua unanidanganya. Huyu nampiga chini. Na wala kwa sababu wewe ni daktari, na yeye ningempiga chini. Sababu tayari kwa shajua mimi sio daktari. Ni mchungaji. Haleluya. Nilikuwa ya uya lakini nilikuwa najua. Na uya uya wangu. Maono. Maono. Maono, ukijua unakokwenda utakuwa na nidhamu ya maisha. Nidhamu. Unajua kwa nini una nidhamu? Kila mtu unamfungulia suruali, hujui unakokwenda. Wewe ni bahati nasibu. Umekuwa ni nini? Kabla watu hawajanywa pombe, wanabidi waionje kwanza. Hawajala karanga kwanza. Mtu ambaye anajua anakokwenda afungui mguu. Mtu ambaye anajua anakokwenda, urafiki sio kila mtu ni rafiki.
Yes.
Kuwa rafiki na mimi ni ngumu sana. Tangu nimezaliwa sina rafiki. Sasa hivi ndo hatari kabisa, yani sasa hivi natengeneza urafiki kwa sekunde na uvunja zero chini ya sekunde. Unajua kwa nini nimekuja mahali hapa? Baada ya miaka mingapi sasa hivi nimekuja kuhubiri kwenye kanisa la mtu. I don't move. Huwa sitembei kwenda kwenye kanisa la watu wengine. Sababu najua nilichokiitiwa. Sijaitwa kwenda kwenye kanisa mengine. Yesu anasema for this particular purpose was I born. Kwa jukumu hili moja sikuzaliwa kwenda kutembea kwenye makanisa kupasha moto. Kwa hiyo mtu ambaye anajua kusudi atajua marafiki, atajua mahali pa kwenda, atajua nini cha kusoma, atajua kitabu cha kusoma, anajua kanisa la kwenda. Ukikuta leo mtu yuko ni kanisa mtapiko, kesho kwenye kanisa mieleka, kesho kwenye kanisa utabiri, kesho kwenye kanisa kusifu, huyo hajui anakokwenda. Naye atakuwa kama mti uliopandwa pembeni mwa nini? Mto. Anasema jani lake halinyauki.
Yes, yes, yes.
Binti zangu mnao worship mahali hapa, fanya hapa kuwa ndio training center ya worship. Fanya hapa kuwa ndio sehemu ya kulilizi wa worship.
Amen. Amina.
Hii leo sijui uko na kikundi fulani huko cha mataputapu cha mikesha, utoboi. Utatoka kwenye madhabahu ya mkesha kabla hujaenda nyumbani, stendi ya kwanza ni chooni, stendi ya pili una mimba. Walokole wengi mimba nyingi wamezipata kwenye mikesha. Kwa hiyo nashauri wanangu kwamba Mungu akikupa kanisa, kila kitu kikuzie hapo.
Amina.
Mchungaji wako ingawa anaweza kuwa hajui kuimba, lakini anaweza kushauri waimbaji. Anaweza hawezi kujua kusifu au kupiga ngoma, lakini ndani yake kuna neema, akikuwekea mkono utajua kupiga ngoma. Binti zangu, vijana wangu, acheni kupoteza muda. Mungu akikupa mchungaji, kaa. Akikupa kanisa, kaa. Kanisa hili linaonekana kuwa dogo saizi, kila kitu kikubwa kilianza kidogo. Mtu mmoja tu alianza akiwa amekomaa, amezaliwa na ndevu, amezaliwa anazungumza, amezaliwa anaona, amezaliwa anasema, amezaliwa anafaulu mitihani. Alikuwa ni Adam. Ndio maana Adam alianguka mapema. Ni wale ambao wanazaliwa wadogo wanaanza kukua taratibu, anakunywa maziwa, anaanza kula mkate, anakuja kula nyama, anaanza kula siagi, anakula tayari afanya nini? Amekomaa. Sehemu kama hii ni sehemu nzuri, unajifunza vitu vingi sana. Unajifunza namna kuanza mwanzo, unajifunza namna ambavyo vitu vinaanza kutokea, unajifunza matatizo yanapokuja na kuyatatua. Kesho ukiwa ni mkubwa, unaweza ukasoma matatizo.
Amina, amina, amina.
Sijui kama mnanielewa. Haiko kwenye kanisa kubwa. Yesu Kristo alikuja kukomboa ulimwengu mzima, alianza na mtu mmoja, akaja kwa watatu, akaishia 12. Leo Yesu Kristo anaugusa ulimwengu. Maono.
Niishie hapa. Niishie hapa.